Mwisho, nachukua fursa hii pia kushukuru waheshimiwa wote ambao mko hapa, haswa waheshimiwa kwa Kakamega County kwa kuamua ya kwamba lazima tufanye kazi kwa pamoja, and that is the only way you can realize development in Kakamega County. Na hii mambo ya Western Region Caucus is a very good idea. Lazima sisi kama viongozi tuanze kufocus kule mbele. Lazima tuanze kujipanga hivi sasa. Na ningependa viongozi ambao wako hapa na hata wale ambao ni wa magazeti mtuelewe vizuri siku ya leo. The Lugari Declaration ambayo tunafanya siku ya leo ni kwamba for the Luhya nation, Western region, to have any chance of becoming a presidency, producing a president in this country, lazima tuanze safari leo. Shina bwene kunyala khwikhala buli nyanga, kila wakati tunapangwa, kila mwaka tunapangwa. Hiyo tumesema haiwezekani. Lazima sisi watu wa Western Region tuanze safari yetu, tuanze kujipanga sawa sawa. And there is no way watu wa Western Region wanaweza ongoza nchi hii kama hatujipangi sisi wenyewe, alafu tulete marafiki. Tunahitaji ndugu zetu wa Rift Valley, tunahitaji ndugu zetu wa mkoa wa Nyanza for us to have any opportunity of leading this country. Na mimi ningependa kusema ya kwamba mwaka wa 2027 we must be in the same basket ili kuonyesha ya kwamba mkoa wa Magharibi sasa wanaongea lugha moja. Na mimi nasema ya kwamba I don't have any apologies. Lazima tukue ndani ya serikali in 2027 ili tujipange sawa sawa for 2032. Abandu banji be Lugari, ndenye babolera efwe nga Abaluya khulinda abandu abanji, lakini buli mwaka abandu betsanga ano nibakhurakho mbayo. Efwe paka khwipanje fwe abene. Shina bwene nikhulepanga abene tawe, tunakuja kupa. So mimi nataka kuambia wale ambao ni wa magazeti hapa, Kakamega County in 2027 must be in government. That is my proposal. That is my stand kama governor wa county hii. Na hivi sasa we are working to make sure wananchi wetu wamepata maendeleo because that's our responsibility. Amakhuwa ka siasa khulinde 2027.